Ah, Pemba kitambo naishavuka huko.
Ashavuka.
Ya, ni vitu ambavyo usiombe vikukute hata wewe. Maana ni kitu kibaya sana. Ya, kuna mtihani ambao nilipewa ili mimi nipone. Nijaribu kufanya mapenzi na mtu wa nyumbani ila sitotaja ni nani.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa na Tano Official. Nyuma kamera yupo Mr. Black. Ndo anafanya kitu kinakuwa ni amazing sana. Na hapa tupo na kaka yetu ambaye anamuona kwenye screen za Sadi TV. Tunataka tuweze kupiga naye mastori kuhusiana na swala ambalo tuliweza kuja kuzungumza naye mara ya kwanza la kuhusiana na kukutana na jini bana. Ushawahi kukutana na jini wewe? Ya, huyu hapa aliweza kutongozwa na jini na mwisho wa siku akawa anapelekwa kwenye maombi, akawa anaombewa. Sijui alifikia wapi hadi sasa hivi tunamuona yupo sawa, ameshakuwa na mke kabisa. Bana, tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na swala kama hilo hapo. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ya, nafikiri mwisho wa siku aiza mara ya mwisho sisi kuzungumza ilikuwa ni mwezi wa 7 hivi kama sijakosea, mwaka jana.
Ndio.
Ya, labda kwa wale ambao wasio kufahamu wanatamani kujua jina lako na sehemu gani ambayo unapatikana.
Mimi naitwa Danger, ukitaka niite Fati. Naishi kijiji cha AD zone ya pili. Ya.
Sasa hivi naona content zako zinaenda vizuri.
Ah, tunapambana mdogo mdogo tu. Ya.
Kwa hiyo baada ya wewe kuwa umepona ukawa umesema bana, mimi ngoja niingie kwenye sanaa au vipi?
Ah, japokuwa yale matatizo alinikuta lakini alinikuta nipo kwenye sanaa. Na sasa hivi nimepona bado nipo tu. Ya.
Ilichukua kama miezi mingapi kupitia kwenye ile hali ambayo ulikuwa ukifungwa makamba afu unapelekwa kwenye maombi?
Sasa hivi ni nakaribia mwaka mmoja sasa hivi.
Nakaribia mwaka.
Ya.
Vipi labda ile hali ikijirudia tena?
Ah, kwa sasa hivi haiwezi karudi tena, ndio imeshaisha mazima huko. Ya, imeisha hiyo.
Na changamoto ambayo uliweza kuipata labda kumpata kwanza huyu wife, ulipitia changamoto gani?
Ah, changamoto ni nyingi sana ambazo tunajua vijana huwa tunapitia tukiwa tunatafuta wanawake. Changamoto zinaeleweka.
Au ndio ile tena umekutana na demu usiku afu kuja
Ah, sio usiku. Vya usiku tushamalizana navyo. Vya usiku ndo matatizo yenyewe hayo. Sasa hivi hapo ni ududu sana, mchana kweupe.
Mchana kweupe.
Yeah.
Una miezi mingapi upo na wife? Au ni siri yako sasa?
Ah, hiyo ni siri. Haitakiwi watu kujua. Sio kila kitu tunaweka wazi hapa.
Maana kuweka public ndoa njema tu kuiona, sijui kwa sababu gani au kuna sababu ambayo ipo nje ya hapa.
Ah, hamna sababu yoyote. Mimi mwenyewe huaga vitu vyangu vipo public sana hivi. Yeah.
Vipi, ashaanza kula Pemba?
Ah, Pemba kitambo. Naishavuka huko.
Ashavuka.
Yeah.
Ndio, umetisha sana.
Sio kutisha tu, ni kawaida hiyo.
Kipindi ambacho ulikuwa bado uko na jini, ile jini ambayo ilikuwa inakusumbua, ukikutana na binti labda ulikuwa unajisikiaje binti yoyote? Maana ulisema kwamba ulikutana na binti nani, jini la kike likawa limekupenda na ukawa umeipenda, mkatongozana, mwisho wa siku mkawa kwenye mahusiano, afu ukawa unaingia kwenye mambo ya ajabu ya hadi ukafikia kwanza kufungwa kamba ukapelekwa kwenye maombi. Sasa kipindi ambacho ulikuwa bado upo na hiyo jini, ukikutana na binti ilikuwaje labda?
Kipindi hicho mambo yalikuwa ni magumu sana. Yaani kuna muda tunajisi hali fulani ya mwili wangu kubadilika sana hivyo. Kila nikikutana na mabinti naona kama vile ndo wale wale kabisa. Yaani kidogo asilimia za kuamini mabinti kawa ni ndogo sana. Ya, kila nikikutana na binti au nikikutana na binti mzuri ambaye amepitiliza hivi. Ah, naona si ndio mwenyewe huyu. Kwa hiyo sometimes naogopa. Ya.
Kwa hivyo unaweza kuomba yale yaliyokukuta yajirudie tena.
Bro. Hata angekuwa wewe kwa matatizo yale, mtu mpaka unapigwa kamba hizi. Unafungiwa ndani. Ni vitu ambavyo usiombe vikukute hata wewe. Maana ni kitu kibaya sana. Ya.
Ilikuwa ikitokea kipindi ambacho inakuja kwanza hiyo jini haiza ilikuwa yani ilikuwa kuaje, ndio tunataka tuweze kuelewa ilikuwa inakuacha kwenye hali gani kipindi hicho ambacho bado unaumwa.
Sio kwamba ilikuwa inakuja na kuondoka.
Bali ilikuwa yani ilikuwepo tu. Yaani kuna muda tu ilikuwa tuseme ikikasirika au ikiamua kunivuruga na nivuruga, lakini kuna muda nitakuwa nipo free kabisa, tunakaa tunapiga story, kila kitu kipo sawa tu.
Nakumbuka kipindi ambacho ulipelekwa kwenye maombi, Walianza kuzungumza na pamoja na yule ambaye alikuwa anakuombea, japo sitomtaja jina kwa siku ya leo, lakini walikuwa wanabishana pale, sitotoka, naondoka, mara sitaki, siondoki.
Ndio.
Vipi, labda ulikuwa unaelewa vile ambavyo ile situation ambayo ilikuwa inaendelea pale?
Yaani na sijui kabisa, labda ni kwa kuwa nilihadisiwa vilikuwepo hivyo, lakini mimi nilikuwa sijui. Ya, vilikuwa vinapitikana hivyo, mimi sitojua.
Maana siku ile tumeenda pale, ile walitukataza tusishute, tukasema basi ngoja tuangalie jinsi itakavyokuwa. Danger bana, fungwa kamba huyo, anaingizwa ndani. Mara alivyofunguliwa sasa, hey, nani akae? Maana ulikuwa na nguvu sana mwanangu. Sasa sijui zile nguvu zilienda wapi?
Nguvu za kudownload hizo.
Za kudownload.
Hamna nguvu kama na hizo za binadamu. Sio mimi yule. Sasa hivi ndo mimi sasa hivi.
Watu watatu, wanne, watano wanakushika, lakini bana ukifurukuta hivi tunatafutana.
Au unajua ile pale ni jini, ni pepo kama pepo lingine, ni mtu lisiloonekana. Yaani ukiniona mimi ndo kama vile umeliona jini, lakini sio kwamba jini lenyewe umeliona vile. Kwa hiyo hata zile nguvu sio za kwangu.
Lakini wewe unasema kwamba ulikutana naye ni binti mzuri, eh? Mashallah, yupo fresh kabisa.
Wewe utamuona ni binti hivyo ni kwa kipindi ambacho anakutafuta wewe, sawa, anakutega au anawinda mtu yote ndio utamuona hivyo. Lakini wale ni watu ambao hawaonekani. Zile ni yeye watu ambao zinapita zile. Kwa hiyo ikiwa kipindi cha wewe kuwindwa tu lazima utakutana naye hivyo hivyo. Unaona ni binti. Au unakuja unamuona mtajiri, mtu mwenye miela tena nimfuate, ndio imeisha hivyo.
Tukirudi baada ya kuwa umepona, turudi sasa mwanzo ya wewe kwenda unatafuta uponyaji, ulipitia wapi na wapi, na changamoto ambayo uliweza kukutana nayo huko, labda kitu ambacho hutokisahau katika maisha yako ni kitu gani?
Changamoto. Na changamoto ni nyingi tena ni kubwa sana. Changamoto ambazo zilinitokeaga ni kubwa sana, na mengine sio ya kuzungumza. Ya mengine ni siri, maana kwenye kutafuta uponyaji kuna mambo mengi ambayo yanapitikana. Pia jini lenyewe sio kama nilikuwa nataka mimi kwenda hivyo. Yaani kila namna nikitafuta mimi nitakavyopona, yaani ndo kama nazidisha sasa. Yaani ni kama vile nimemwambia niazibu tena. Kwa hiyo kila nikipiga hatua ndo mambo yanazidi. Kila nikipiga hatua ndo mambo yanazidi sasa. Hadi nikafikia kwenye stage hapa, nimepitia mambo mengi sana na nimeumia sana. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa sasa hivi nimepona. Familia ninayo. Kwa hiyo kila jambo la kumwachia Mungu tu.
Sawa, japo unasema kwamba ni secret, ni siri, hutaki kuyatoa hadharani, lakini kupitia hili swala ambalo tunalizungumza hapa linawafundisha watu wengine bana, kupitia zile changamoto ambazo alizipitia, labda mimi nishawahi kuzipitia, aidha kupitia kile ambacho aliweza kukifanya, siwezi nikataka mimi kije kwangu. Sasa kwenda natafuta uponyaji, ulipitia sehemu gani na gani na gani? Aidha huko huko kwenye maombi?
Mara ya kwanza nimepitia kwenye vyumba vya maombi. Pia ilishindikana kwanza. Ikabidi niende kwa waganga wa kienyeji. Kidogo kulitaka kuonekana njia, lakini wala sikufaulu. Ikabidi tena nirudi tena kwenye maombi sasa. Nilivyorudi nikakazana hivyo hivyo polepole, japokuwa nilipokuwa nakazana ndo mambo yanazidi, lakini mwenyewe nimejipa tu imani kwa nitapona, na kweli Mungu akatenda maajabu yake. Sasa jini mwenyewe akaamua kuondoka, akaniacha salama.
Hakuwa na masharti yoyote ambayo alikupa?
Masharti yalikuwa mengi.
Yalikuwa mengi.
Ya, masharti yalikuwa mengi tena magumu sana. Kwa hiyo mimi mpaka nifike stage ya kurudi kwenye vyumba vya maombi na nijiaminishe kuwa nitapona, ni ile ambayo nilikuwa nimeshakata tamaa. Ya, ile ambayo nimesema kwamba naenda kama nitakufa nife basi, au kama nitapona nipone. Lakini nikiwa na uhakika kuwa nitapona kwa kuwa Mungu yupo. Lakini nilikuwa nimeshakata tamaa, litakalotokea ndio hilo tu. Kulingana na masharti ambayo alikuwa amenipatia. Yeah.
Kipi ambacho hutokisahau kwa waganga?
Nimeliwa hela sana. Ya kweli.
Umeliwa hela sana?
Ndio.
Kama waganga ngapi hivi alikutapeli au alikudanganya?
Mimi sijui kama ndo kunitapeli huko. Nasema hivyo ni maana nimeenda kule lakini sikufanikiwa kupona. Lakini sijui kama ndo amenitapeli au alishindwa, maana Kuna kazi mtu anaweza kaifanya, anaamini kweli ataiweza, lakini ni kitu ambacho kimemshinda au ni kitu ambacho kimemzidi uwezo. Maana mimi nimeenda kule nilikuwa na imani nitakuwa sawa. Pia nilikuwa na imani kuwa hao waganga wanaweza. Lakini mimi kwenda kule jambo halikukamilika. Kwa hiyo hela zilienda bure. Ilibidi.
Kwa hiyo ina maana kwamba sehemu ambayo ulipata uponyaji ni kwa kupitia maombi tu, ila kwa waganga no.
Kwa waganga hapana, sio muongo. Japokuwa kulikuwa kunaonekana na kaunafuu. Yaani leo nikipata kaunafuu, kesho tena vinarudi. Naweza nikakaa siku mbili tatu nipo vizuri, tena ndio vinazidi tena kuja hivyo. Yeah.
Hapo hapo kwenye waganga ndio tunataka tuweze kuzungumzia. Maana unajua sometimes mimi navipendaga hivyo vya waganga waganga hivi. Sasa ndo utufafanulie kidogo changamoto ambayo ulipata kwa waganga na changamoto ambayo ulipata kwa kupitia maombi. Changamoto.
Kwa waganga ni siri. Ya changamoto nilizopata kwa waganga hizo ni siri sana, siwezi nikaziongea.
Basi ndio hivyo tunataka tuweze kujua kaka.
Hapana, siwezi kaongea. Ni vigumu sana mimi kuzungumza.
Unajua katika kuongea ndio maana nimesema hivi tangu mwanzo kwamba unawafundisha watu wengine labda kwa ambao wanapitia masuala kama hayo wajifunze kupitia hili, aidha waachane navyo, unaona vitu kama hivyo. Labda tunatamani kujua sasa kutoka kwako kitu gani ambacho ulienda kukutana nacho kwa waganga?
Ndio, lakini sio mimi nitashauri watu waache au waendelee, maana kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana imani yake. Pia na matatizo yanapishana. Sote hatuna tatizo moja. Ndio, japokuwa la kwangu lilikuwa na uwezekano wa kufeli kule, ikawezekana wewe ukaenda kesho ukafaulu. Kwa hiyo ni lazima waganga watapatia sifa nzuri kwamba ni watu ambao wanaweza. Sawa. Lakini kule kuna mambo mengi ambayo sio vizuri si wanadamu kuzoea kwenye vyumba vya waganga.
Sio vizuri wanadamu kuzoea kwenye vyumba vya waganga.
Yeah, sio vizuri sana.
Hapo kuna neno. Na ikiwa kwamba kuna neno basi tufungulie kidogo. Unajua ukiacha mlango wazi ndio unasababisha wengine wanaingia. Unaona, lakini ukiubana hata wengine wanakuja wanaangalia hapa pale kuna kufuli. Kwa hiyo kunakuwa una ugumu kuingia. Kwa hiyo unatakiwa tufungulie kidogo, yani tujue kidogo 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 kidogo.
Sawa. Hapo kujua kidogo, mimi cha kusema ni kwamba unapokwenda kwa waganga nenda ukiwa makini, ila pia nenda ukijua kwamba nakwenda kuongeza tatizo. Maana unapokwenda kwa waganga, ndio unakwenda kwa waganga ili kumaliza tatizo. Ndio utakwenda tatizo lile litaisha, lakini ndio mwanzo wa matatizo mengine umeyakaribisha sasa ndani mwako.
Matatizo mengine kuyakaribisha.
Maana
Kivipi yani?
kula waweza kwenda ukaambiwa vitu ili upone au ili ufaulu mtihani wako, haribu vitu vingine
Haribu vitu vingine
au kuzuru vitu vingine ili wewe ufaulu. Sasa unapoharibu vitu vingine au kuzuru vitu vingine, inakuwa ndo mwanzo wa matatizo sasa hapo. Ndio tatizo moja litapona, lakini ndo mengine mengi yanakuja sasa. Ndio kitu ambacho mimi nasema kwa waganga sio sehemu nzuri kwa mtu kuzoea hivyo. No.
Kwa ina maana kwamba kuna vitu ambavyo ulienda kuvifata ili kuweza kuvimaliza, lakini ukakutana na vitu vingine ambavyo ulienda kuviharibu, sio?
Ndio.
Kipi ambacho uliharibu?
Siwezi kuzungumza. Hiyo ni siri na ndio Mungu asha bless ameshaishia hapo kabisa. Ndio.
Sasa mbona unakuwa mgumu kidogo na kaza kaza nini? Unatakiwa unalegeza kidogo kamba ili tuelewe kwamba tunavutia upande gani.
Hayo hiyo hapo ni siri binafsi, hiyo hapo ni mimi na Mungu wangu na wale waliokuwepo siku hiyo au waliokuwepo pale vile ndio tunajua hiki kitu kilichoendelea pale.
Aidha kuna masharti ambayo walikupa waganga wenyewe.
Masharti hayakosi. Masharti waga hayakosi.
Vipi labda kuhusiana na wanasema seremoni, ulikuwa ukifanyiwa kitu gani ya?
Ndio, ni mambo mengi sana. Yaani ni mambo mengi sana.
Si ndio hivyo kaka, tunataka tuweze kuzungumza tuyamalize, tuyajue. Labda kule uliambiwa bana fanya hichi, unaweza ukifanya hichi ndio unaweza ukapona. Unaona, maana waganga wanakuwa na mambo mengi, labda wewe anakuambia kitu chake, ukienda kwa huyu naye cha kwake. Kupitia hilo una vingi ambavyo uliweza kukutana navyo, labda ndo tunataka tuweze kujua kaka, Hapa tunaishije kupitia hilo?
Hapo ni pagumu sana, maana ndio waganga, kila mtu ana masharti yake, na pia mimi siwezi kuzungumza, jua ile ni kazi ya watu. Ninasababisha familia yake inakula, ndio, lakini
Hutomtaja jina. Hutomtaja jina, ila unazungumza bana, mimi nikutana na moja, mbili, tatu ambacho sitosahau katika maisha yangu, unaona, kulingana na hichi na shauri kwa wale ambao huwa wanaenda sehemu kama hizi, labda waachane na hivyo, wafanye hivyo, wafanye hivyo.
Ni aibu sana bro, yaani hicho kitu ni aibu sana. Cha kusema kiufupi tu mimi kwa sharti ambayo niliona ni gumu sana, niongee kihivyo tu kwamba kuna mtihani ambao nilipewa ili mimi nipone. Nijaribu kufanya mapenzi na mtu wa nyumbani, ila sitotaja ni nani.
Ina maana kwamba huenda ukafanya mapenzi na mtu wa nyumbani kwenu,
Wa familia yangu,
kaka, dada, shangazi, mjomba.
Ah, mna hiyo sasa inakuwa mingine sasa. Kwa hiyo ndio sharti nililopewa ambao niliona mimi ni gumu sana.
Kwa hiyo kwa upande wako ulijifunza kipi kuhusiana na waganga sasa, waganga pamoja na vyumba vya maombi?
Kipindi hicho sikujifunza lolote, maana mimi nia yangu ilikuwa mimi nipone. Kwa hiyo ukiona daktari amekwambia hivi fanya hivi ndio dawa na unataka upone, lazima umuamini. Japokuwa ni jambo baya, lakini sio kwamba mimi nilifanya hivyo, no. Na ndio sababu kubwa ambayo imesababisha mimi kutoka kule.
Labda ulifanya hivyo bwana. Labda ulifanya hivyo, maana hauwezi kupona tu hivi hivi. Kwa kile kiasi ambacho niliweza kukuona, unafungwa kamba baba, labda ulifanya hivyo kweli.
Hamna, ilishindikana, ndio maana nilitoka kule.
Ah, wewe tuambie tu kweli. Ulipita.
Bro. Wewe unazungumza hivyo uliokuwa hujui ni kipi ambacho kimenitokea mimi hadi kufikia hapa nilipo leo. Ni mambo mengi sana. Unaweza kufikiri mimi nazungumza hivi labda natania au ni jambo rahisi sana. Lakini kipindi nitakalo kutokea wewe na usiombe kwanza likutokee.
Mimi haiwezi kunitokea. Kwa upande wangu mimi hayawezi kunitokea kabisa. Maana naamini.
Ndio vizuri kuwa na imani kama na hiyo. Ya, ndio vizuri lakini ndio hivyo.
Unawashauri nini labda kwa wale ambao wanaingia kwenye vyumba vya waganga?
Ah, kiufupi waache tu. Jamani, acheni kabisa. Ya, sio vizuri.
Masharti magumu.
Magumu na kuna mateso pia.
Mimi nimependa sana kwa muda wako.
Ndio.
Ya, labda siku nyingine tutakuja tutazungumza, tutajua ila nitagusia, maana najua labda unashindwa kuzungumza kwa siku ya leo, lakini nitagusia sana hapo. Natamani kujua kaka, hey, kitu gani ambacho ulienda kupewa, labda ulipewa sufuria uje nayo nyumbani, nenda kaliache kwenye makaburi, vitu kama hivyo. Lakini umesema kwamba ni siri yako, kwa hatuwezi tukaingia sana ndani, ila tutakuja siku nyingine tutazungumza.
Okay, karibu sasa.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official tukizungumza na Danger, mtu unayemuona hapa kwenye screen za Sadi TV, kwa yale ambayo aliweza kukutana nayo kipindi hicho. Alitoka zake mpirani siku moja usiku, akawa amekutana na jini, ikawa ndio hivyo tena. Mwisho wa siku tena kama amekutana naye Mvugwe huko, unaona, akamtongoza bila kujua yule binti ambaye alikutana naye usiku ndio huyo huyo. And then wakakutana hadi nyumbani wakafanya vya kwao, mimi sijui ulikuwa wewe. Lakini kwa wale ambao wanatufuatilia basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Wakina Da Priska, wakina Mamelo, popote mlipo basi fanyeni hivyo, mtakuwa mmetisha zaidi. Wakina Ibunga Lolacha huwa wanatoa comment ambazo zinatujenga sana, japo mara nyingi kuna zingine za matusi matusi, lakini sometime zinazingua, tunakubaliana nazo hivyo hivyo. Hivyo basi tunakaribisha kipindi kingine ambacho tutakitangaza hapo kesho majira ya saa 3 kamili. Muwe tayari kukisubiria kwa makini sana. Kipindi hicho kitakuwa ni cha amsha amsha bana, kujua hasira za watu zinakuwaje ukiwa kwamba nakuja kutapeliwa aidha kudaiwa na mtu, hasira zako zitakuwaje? Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana nakuja yanafurahisha zaidi. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.